Nongere kubasuhuza kandi mbifurize kugubwa neza n'aya manywa y'isaa 5 hano ku Nkubi Official TV. Tugarutse mu makuru yacu, turibanda cyane ku makuru arimo aragana mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kugaruka ku bigendanye na Shabunda na Mwenga nyuma y'ibitero bikomeye cyane by'izi nyeshyamba za M23 zamaze kuba zigaba muri bino bice bya Shabunda na Mwenga. Ibintu birakomeye, harimo harabera ikotaniro ritoroshye. Tuvuye aha ndaza kuba tugenda twumva icyo umuvugizi cyangwa abayobozi muri sosiyete sivile bagiye babigarukaho, hari n'icyo abarwanyi ba Wazalendo barimo baragenda batangaza. Ku musozo w'iyi videwo turaza kuba tugenda tubona bamwe muri matekwa zamaze kuba zifatwa z'inyeshyamba za M23 n'ubutumwa butandukanye, ibikoresho, imbunda, ababatuma, aho baherereye, abayobozi babo. Umwana hano rwose arabivuze, arabivuga byose abiva imuzingo. Wowe reka ngusabe ngo unkandire ku kazogera, ubundi ujye ukora share, ukomentinge, urayikinge, ubundi ukore subscribe. Mbibutsa yuko no ku Nkambi TV tuba twamaze kugenda tubashyiriraho andi makuru aba agiye atandukanye. Iyi ni Inkubi Official TV rero, reka mbahe ikaze, ubundi reka dutangire gutya twumva icyo umuvugizi wa sosiyete sivile arimo aragenda atangaza ku kigendanye na teritwari ya Shabunda na Mwenga. Izi ni teritware, cyane cyane Shabunda ni teritwari ikungahaye cyane hano muri Kivu y'Amajyepfo kurenza izindi teritwari, by'umwihariko na Mwenga santere muri rusange.
Ndiyo, mimi ni Jean Pierre Mwanda, niko kiongozi wa Société Civile Patriote Congolais tarafani na hapa Kamituga.
President, tutatuulize donc weske unaweza kutuciter pour le moment zone ya Mwenga wapi kwenye gouvernement iko na wazalendo na wapi kwenye M23 wanapatikana?
Territoire ya Mwenga iko contrôlée na gouvernement mu chefferie tatu na secteur ya Itombwe.
Ndio. Okay.
Na donc tunaweza citer chefferie ya Lwindi, chefferie ya Basile, chefferie ya Wamuzimu côté sud na secteur ya Itombwe ndio gouvernement contrôlé.
Ndio. Okay.
Alors chefferie ya Luhwinja na Burhinyi njo iko ako watu ya AFC M23. Vile ya Kamituga iko sous contrôle na gouvernement congolais.
Alors, wako natuambia kama M23 iko na force iangalie gisi ya kupasula kule Kamituga na kuendelea na nafasi zingine. Eske zile mainformation ni za kweli?
Ben, pour l'instant bataille ya mingi iko mu territoire, partie ya territoire ya Shabunda limite na territoire ya Mwenga na Walungu, ndio kwenye mabataille ziko, na kufatana na gisi watu wataalamu wanayua carte ya Mwenga, banayua kama si zile bataille ile mavillage zinaweza kuwa tombé, inaweza kuwa ku risque ya territoire ya chef-lieu ya territoire ya Mwenga kukuwa nayo mu insécurité.
Ndio. Ndio.
Si territoire ya Mwenga iko mu insécurité, la ville de Kamituga iko ku 45 km na chef-lieu ya territoire, inaweza kuwa nayo mu risque.
Ndio.
Pour l'instant vitu yote iko salama.
Hivyo nafikiri kungekuwa kabisa vikundi vya Wamai Mai, Nord Kivu na Sud Kivu, mkakuwa pamoja, mnawasiliana. Wamoja wakaanzia Bugarama, piga sana Rwanda, wengine huko milimani wakiwapiga Plaine de la Ruzizi kapigwa moto. Bwana, mwache maavantire, mwache. Sisi ni wazee, mi sina hata uwezo wa kukamata bunduki, lakini lazima nitakuya hapo, lazima na mimi niingie nchini nisaidiane na wazalendo, angalau nisaidie kukupelekea hata mzigo kwenye champ de bataille. Na mimi ni contribute bwana. Kugombana ni kwa aina nyingi, una contribute kwa kifranga, kubebea mzalendo mzigo wake sawa, kwenye champ de bataille sawa, una contribute na wewe. Sasa why not? Kwa nini hapana? Tuko na nchi ya butamu, tuko na nchi ya asali. Wazalendo wenyewe wengine walikuwa kama vipofu. Unashtuka na $200,000 my friend. $300,000, kilo 6 za euro wanakupatia, unaacha nchi unaenda wapi?
Ukienda Tanzania hizo oro zote zitaishi, hizo pesa zote zitaishi. Unaweza kanunua nyumba pays étranger, kesho nasikia hiyo nchi inageuza sheria, étranger yote iko na nyumba hapa inapokonywa, utarudi wapi? Tukuwe na akili. Nchi tajiri ile leo ukiikomboa leo hizo dolari zote uko na hongwa. Just imagine mtu anakupatia $100,000, $200,000, ni kilo ngapi za oro? Na hiyo oro inakaa Mkongo. Nafikiri kama 1 kilo leo kama ni $55,000, kama ni 60,000, sijui kama ni 50,000, sijui. Maana yake bana kuhonga $200,000, bana kuhonga bilo 4 vya oro. Hali ya kuwa oro ndo zile uko nazikanyaga hapo. Ufikiri kama kesho kumpiga adui na muondoo kabisa kile kiserikali cha kuoza, haufikiri kama utapata hata zidi ya hiyo bilo 4 ya oro? Hivi Wakongomani nani alituroga kweli? Wakongomani wote tuko nje, tuwasapoti wazalendo, tuwasapoti wazalendo. Kama uko na randi moja, uko na Zaire moja, uko na Kongo moja, Marundi moja, sijui ngapi dola moja, e bwana, changia, changia kwa wazalendo wetu wa Mai Mai. Bale leo ndio bako tufanya fiere kama kuitwa Kongole leo. Kwa nini usimsaidie? Na makamanda wetu tunawaambia hivi, muache usaliti, muache aventure. Aventure utaipata pale utakapokomboa nchi, ndio utafanya aventure, kwa sababu uko fier. Acheni aventure, pambaneni kwanza na adui. Wale wa jamani waoga, hawana nguvu. Vita yao bako naipigania ni ya media, vita ya media uongo, na vita ya kupana pesa. Zile pesa ukizikataa, alafu na media yao ukiignore, wewe ni kupambana. Hata serikali ya Kongo ikupigie simu ikutane iko mrepondere, wewe ukifanya kazi, kila wale wote watakimbia. I'm telling you, nakwambia wote watakimbia, wale wa M23 nasikia ba AFC bananga wote watatafutana.
We jina yako nani?
Edgar.
Edgar. Uko jeshi, uko raia?
Mimi niko jeshi.
Uko jeshi. Nini ilikutuma ukuye na arme kutoka kumabondo mpaka huko?
Mi be waliniongoza njo waliniambia ase nilete arme. Ase nilitembee na
Ni nchi yenu. Kwa nini sasa ulikia na arme na huko akiwa kuzisha maraki?
Njo problème hata wakuwa nasema se tusiache tukaileta.
Sasa jua nini mko tatiza population ya Katupu?
Mi siwezi jua vile vinaweza na wanani wa kutongoza.
Nani guide wenyiko na miletaka?
Edward njo mwali
Edward huyo hapa. Edward wa kule kwenu. Sasa mi niko nakuuliza wewe pumbafu mwache fu. Kwa hivi sasa muko na batu ngapi pale kumabondo kwenye mko?
Kuna watu batoka
80. Silaha ngapi za msaada mko nazo? Ukitania nitasema wakupige masasi. Mko silaha ngapi za msaada?
Masasi.
Msaada, silaha, bunduki ya msaada ya kabambi.
Bunduki mimi naonaka ni ine tu yenye tuko.
Silaha gani na silaha gani?
Mwihangane, mwihangane.
PKM. Na ingine nini?
Zenye tu mimi naonaka tu juu tuko kumabondo sio wa
PKM ni moya ngapi?
Bale bafie bale banakuyaka nabo na mabunduki pale kumabondo banatokaka wapi?
Ine.
Bale ni wasoda nao wakule kwetu.
Mulibafundisha kijeshi? Alifundishiwa. Nani iko na wafundisha kijeshi?
Ni ule ama
Amada iko na basuzo ofisiye bangapi?
basuzo ofisia njo siwezi weza
Iko kumabondo kunyumba ngapi wala fasi gani kumabondo?
kule kwa alikuwa anaishi.
Anaishi fasi gani?
Kule kwa majoro kwa alikuwa anaishi.
Kwa major kule kwa Nzara. Aha. Sawa. Hivi oyasema mzuri sababu oyanyambia effectif yenye ilitoka jana Tabonde kulipita batu. Balifika pale kumabondo. Balikuwa ngapi?
Sasa jana mimi nilikuwa nishafika hapa Katupu.
Ulikuwa ulishafika Katupu, lakini kulikuwa mpango yabo kufika. Sema kweli we.
Mimi nitawaambia kweli, basi niko kudanganya.
Kulikuwa mpango yabo kufika.
Imie vya nani tulikuwa na wale wa bwana kama njo wanani hapa ngambo wale kwa nani ule bwana Nzabamema.
Zambamema. Zambambe banjo wa wapi?
Nzabamema umuyu.
Zambambe ba zamba nini?
Nzabamema.
Ni mutu naye.
Ni Murundi mwalikuwa pale tukakuwa sababu tunapia vimoya wakamubeba akatutoka hapo akaenda kuza.
Iko na effectif ya ngapi ya basoda ngapi?
100.
100 njo baki. Iko na silaha ngapi ya msaada?
Ni ile akabambe.
Ni ile ya kabambi iko na silaha ngapi?
Silaha nilikuwa namuona na silaha sita.
Na silaha sita za kabambi. Pika M ngapi na lance roquette ngapi?
Lance rokete ine, pika M ine.
Si, nani ravitaillement masase bunduki muko naipata munjia gani?
Si ni ile yenyewe walituachaka nayo tu hapa watu.
Ile yenye balimiachaka nayo tu. Sasa kule vile muko na wasiliana na bengine banani? Twiranero banani njo muko wasiliana nao?
Pale njo wenyewe tulikuwa nasiliana nao, lakini wakatuacha pale wakaenda juu. Atuwe balifia na ule mkubwa wetu wakaenda kunza.
Biko kunzara, maana yake Twiranero iko kunzara na
Wale wa kwanza bambe kama njo
Zabambeba iko kunzara na mwe muko wapi? Kumabondo. Sawa.
Iyo abantu babonye video nk'izi ngizi rero bagira ngo izi ni komedi tuba turimo turakina cyangwa tuba turimo turashaka guhonyora uburenganzira bwa muntu. Nimujye mureka ibiriho bivugwe kandi akariho karavugwa, uvuze ko nyir'urugo yapfuye si we umwishe. Ubwo rero nshuti zanjye, bamwe nabonye murimo muraza muri komanteri mukavuga ngo ndi ikigoryi, ngo mba ndimo ngo ndashimisha abantu. Ninde wakwishimira gushimisha abantu akinira ku maraso y'abantu uretse izi nyeshyamba z'inkozi z'ibibi za AFC n'abafana bazo? Ntabwo hano tuba turimo turakina ku bantu, tuba turimo turerekana ubugome n'ubunyamaswa bw'izi nyeshyamba ziba zirimo ziragenda zikorera. Ubu se nk'uriya mwana nimurebe ukuntu angana, ntiyari urubyiruko, ntiyari afite ejo heza, ariko uyu munsi wa none nimurebe ko bamaze kumuta ku ngoyi. Murabona ukuntu yari arimo arakebaguzwa, ararangaguzwa. Uwo baganiraga yamubwiye ati uraramuka umbeshye ntuvugishe ukuri, ndababwira bakurase. Bisobanuye neza yuko murebye uburyo ki ari amaso y'uriya mwana yararangaguzaga, cyangwa bazi gukurikirana ibimenyetso by'umubiri kizwi nka body language, bamaze kubona neza yuko ntabwo ari komedi, ntabwo wakina komedi ngo bakubohe, noneho ngo unakine komedi ukinira ku maraso y'umuntu. Ibi bintu mujye mubyitondera. Ubundi mwese rero reka nkomeze kubabwira ngo mugubwe neza, turaza gusubira mu makuru yacu akurikiye. Mbibutsa ngo mukomeze mugende musura Inkambi TV, muyisubscribinga, murayikinga, musharinga, ibintu bikomeza kugenda neza. Njye turasubira mu masaha akurikiyeho. Ciao ciao. This video is not for to promote any terrorist violence or hurting. Our purpose and target is to inform and to teach, not to hurt anyone wherever. And I repeat that we never made this video for to promote any terrorist or to promote violence or to promote any hurting. And our purpose and our goals is to inform and to teach, not to hurt anyone.